Naam, katika swali moja tuko na Bwana Peter Kenneth. Mambo vipi? Unajua kwa tukikaa na dada zetu wakati wa siasa na wakati kwa kiongozi, kwa dada zetu wanasema akikuona tu katika runinga kwamba anasema kwamba is the most handsome leader in Kenya. Unachukuliaje hili swali?
Fikiria alikuwa anasema tunawezmik. Na bila shaka siku moja tutawezmik. Aha.
Sema kitu, lakini labda ukija katika swali moja, muziki gani ambao unapenda Peter Kenneth?
Unajua, nafikiria imekuwa katika hali ya stages. Ukiwa bado teenager, kuna ile hali ya muziki ambao unaifurahia. Kwa sasa wakati miaka imeendelea, mi naona ile muziki quiet kabisa kama jazz ambao unajiangalilia.
Kwa kuweza kumalizia, watu wanajua kwamba wewe kama kuna mtu anajua kuzungumza hapa nchini Kenya ni Peter Kenneth. Maneno matamu, watu wamekufuatilia sana. Ushawahi kukataliwa na mwanamke maishani mwako ukiwa kijana kabla hujaoa?
Hata si moja, ni wengi. Haiwezi kuwa moja, imekuwa ni wengi. Katika hali ya kuwa kijana, unakutana na wengi wanasema aa, wengine wanasema sawa, lakini unajua sasa, kwa sasa si wakati wa kutafuta, kwa hivyo sijui wakati huu kama kunao watasema ndio ama hapana, lakini wakati ule hasa katika high school na miaka ya kwanza ya kufanya kazi, hiyo ilikuwa ni kama hali ya maisha.
Haiwezekani.
Kukubaliwa na kukataliwa ilikuwa ni hali ya maisha, sivyo?
Sema kitu, tumalize na hili swali Bwana Peter Kenneth. Katiba yetu ya Kenya juzi tuliona bunge la 11 linasema kwamba limepitisha kifungu kwamba unaweza kuoa mke mmoja, wa pili, wa tatu na wa nne. Ulichukuliaje hii ajenda?
Unajua, hiyo ni ajenda ya mtu kibinafsi, na kuna wengine wana ajenda hiyo katika hali ya religion ambao wengine wameruhusiwa, na sasa tunasema ya kwamba haya maneno ni sawa, inaweza fanyika, lakini nafikiria ni hali ya kibinafsi. Sifikiri mtu anataka kuoa bibi wawili, bibi watatu bila kujifikiria yeye mwenyewe. Manake kama ukitaka kuoa ni lazima ufikirie kutakuwa na watoto, utawasomesha namna gani, utawalisha namna gani, utawavalisha nguo namna gani. Sifikiri tu ni mambo ya kikatiba alafu unatumbukia. Mimi nafikiria ni lazima uwe unajipanga wewe mwenyewe kibinafsi, kama una uwezo, si ile ya kujifanya wewe ni jogoo alafu unazunguka town mzima ukisema huyu ni bibi, huyu ni bibi. Nafikiria iliyo muhimu zaidi ni wewe mwenyewe ujipange.
Nitaweza ama sitaweza?
Yes, namna hiyo ujue kama unaweza ama huwezi.
Ama huwezi make. Shukrani sana.
Asante sana. Thank you.
Asante sana. Thank you.